Barani Ulaya kwenye vyombo vya habari vya michezo vipo vingi sana, lakini kuna watu binafsi ambao nao wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanaripoti stori za kimichezo kwa namna yoyote. Kuna watu wanamfahamu jamaa mmoja anaitwa Fabrizio Romano.
Mm.
Is it?
Mm. Yes.
Inasemekana kwamba vijana ambao kwenye mahusiano wanamwamini huyu mwamba kuliko hata magirlfriend zao, kwa sababu kila anachokisema kinakuwa perfect. Umeelewa vizuri? Yani anachotoa taarifa, yani taarifa yake inatoka kwenye chanzo cha ndani kabisa ndani ya klabu.
Yeah, yes.
Ndio maana unajiuliza mbona hizi ripoti ambazo anazitoa Fabrizio kama anazijua sana, hii inakuwaje?
Yeah.
Lakini unakuta kuna vyombo vya habari ambavyo viko ndani ya klabu vinampa support. Sasa hivi kuna bwana mdogo anaitwa David Ornstein ambaye anakuja kwa kasi ya ajabu sana.
Mm.
Na yeye ana compete vibaya mno kwenye issue nzima ya kuongelea transfer news. Umeelewa vizuri?
Mm. Yes.
Yani issue nzima za usajili. Kama unavyojua kipindi cha nyuma kulikuwa kuna jamaa anaitwa Gianluca Di Marzio.
Yes.
Huyu jamaa alikuwa ni ripota wa kuripoti tetesi za usajili sana barani Ulaya, lakini alikuwa anatumia sana Kiitaliano.
Mm.
Akaja mtu anaitwa Fabrizio Romano. Romano amempita sana kwa sababu kwanza anaongelea vitu ambavyo ni viral, lakini pia anatumia lugha ya Kiingereza. Unajua ukizungumza Kiitaliano ni lugha ambayo kwanza ni kwa wachache sana wanaifahamu, lakini Kiingereza ni viral language, yani kila mmoja anaifahamu hata kama anaanza kujifunza.
Mm. Anaifahamu.
Sasa hivi amekuja David Ornstein. Hii yote ni katika kuhakikisha wadau wa michezo wanapata ripoti za hapa na pale. Kwa hiyo nimewaambia hivyo kwa sababu leo David Ornstein ameripoti kwamba mchezaji anaitwa Christian Eriksen anakaribia kusign deal kuitumikia Manchester United kutoka Brentford.
Mm.
Sawa bwana eh?
Mm. Nzuri sana.
Ehe, ripoti nyingine ikaja baadaye kwamba jamaa atasaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia United. Kwa hiyo United be prepared kwa sababu inasemekana na taarifa zinasema kwamba Tyrell Malacia na Christian Eriksen watatambulishwa kwa wakati mmoja.
Mm.
Sasa kinachoendelea kwa sasa hivi ni kwamba wanaangalia uwezekano wa kumnyaka Lisandro Martinez kutoka klabu ya Ajax Amsterdam. Hii ni kazi inayofanywa na Erik ten Hag kuhakikisha analeta vyuma juu ya vyuma. E bana, leo Kalvin Phillips jezi namba 4 mgongoni amesaini mkataba kuitumikia Manchester City, mkataba muda mrefu kweli kweli mpaka mwaka 2026-27.
Mm.
Kwa hiyo mashabiki wa Man City akiwemo Olga Machupa, jiandaeni kwa new season, na kilichobakia sasa hivi next target ni Marc Cucurella kutoka Brighton and Hove Albion.
Mm.
Sawa bwana eh?
Mm.
Yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo kwenye vilabu vikubwa inaendelea. Chelsea kama wamenyuti hivi. Kuna muda Chelsea kama walikuja hivi na upepo afu wakanyuti.
Wametulia fulani hivi.
Taarifa zinasema kabisa kwamba wanakaribia kumalizana na Manchester City juu ya usajili wa Raheem Sterling. Joao Palhinha, nafikiri mnamfahamu sana Mreno huyu ambaye alikuwa anakipiga pale Sporting Lisbon.
Kabisa.
Leo imetangazwa rasmi kabisa kwamba amesign Fulham FC nchini Uingereza kwa ada ya euro milioni 22. Katika favorite duo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana kwenye ambao walikuwa wanacheza pembeni kwenye flanks, mimi ukinitajia yani ile duo ambayo ilikuwa inafanya vizuri, duo ni mjumuiko au muungano wa wachezaji wawili, watu wawili ambao wanafanya vizuri sana.
Mm. Wawili, yes.
Inawezekana ni watu, vifaa, vyote vile au hata wanyama, lakini ule umoja unaonekana.
Yes. Mm.
Franck Ribery na Arjen Robben.
Mm. Ah, noma.
Ilikuwa ni hatari.
Balaa sana, balaa.
Yaani hadi wakawa wanaitwa robbery, umeelewa vizuri eh?
Yes.
Sasa Ribery anasema wao pengine walikuwa ni bora zaidi kipindi cha nyuma kuliko hata Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Lakini kilichotokea ni kwamba Cristiano Ronaldo na Messi wanacheza El Clasico. Sawa eh?
Mm. Yes.
Sasa ukicheza El Clasico si unapata yani kuna ile engagement ya watu wengi kuangalia game na watu wanawapa yani wanapata time wa kuwaona sana.
Wengi sana. Yes.
Kwa hiyo anachoamini ni kwamba kuna kipindi ambacho wao walikuwa kwenye peak kubwa sana kuliko hata Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, lakini kilichotokea sasa ni kwamba Messi na Ronaldo walikuwa kwenye vilabu vikubwa Real Madrid na Barcelona.